Ya Bwana. Karibu, karibu, fanya mapenzi. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Amen. Piga Yesu makofi unapokaa chini. Keti chini tu. Haya. Chukua tu Biblia yako, chukua notebook, alafu chukua tu 1 minute. Omba tu, omba. Inamisha kichwa chako tu, omba, ambia Mungu, Bwana nisaidie, fungua moyo wangu ili kwamba neno lako liingie ndani yangu. Omba tu kidogo tu. Omba kidogo tu. Omba kidogo tu. Omba kidogo tu. Omba tu kidogo. Omba tu kidogo. Omba tu kidogo. Omba tu kidogo tu. Omba tu kidogo tu. Omba tu kidogo tu. Mshukuru Mungu kidogo, tuambie Bwana, nataka neno lako liingie ndani yangu, nikuelewe kwa dakika chache tulizo nazo. Nataka Mungu nikuelewe. Nataka Mungu nikuelewe. Nataka nikuelewe. Nataka Mungu nikuelewe. Nataka Mungu nikuelewe. Nataka uinue sauti yako zaidi ya hapo tu, muombe Mungu. Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So namshukuru Mungu kwa nafasi hii, namshukuru Mungu kwa neema hii. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa leo. Na najua kwa wakati ambao tulio nao kwa muda mfupi huu, Mungu anaenda kubadilisha mioyo yetu. Na Roho Mtakatifu anaenda kutuhudumia. Praise the Lord. So jana usiku baada ya crusade, the man of God told me I'm coming today. And for me, nilijua kuna kitu ambacho Mungu anataka tufanye hapa. Na hatukuwa tunajua kwamba tutakuja CFF Nanyuki leo. Leo Sunday hatukujua kama tutakuwa hapa. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba chochote ambacho tutakisikia hicho ndicho ambacho Mungu alitaka usikie leo. Kwa sababu hatukukiandaa na hatukukipanga. Bwana Yesu asifiwe. So usi expect kusikia Hebrew words. Usisikie nikikwambia Scofelavia in Hebrew in Kiswahili means hizo hakuna. Praise God. Lakini nitakwambia kile ambacho Mungu anataka usikie kabla hujamaliza mwaka. Na naamini ya kwamba ukinisikiza vizuri sana kwa makini, there's something ambayo Mungu ataweka ndani yako na itakusaidia for the next season. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And today, as I was praying in the morning before coming, I was told I'll be the one mwenye nitakuwa na preach kwa service ya saa hii. Nikaambia Mungu, ungetaka niambie wana wako nini, niambie watu wako nini. Na Mungu akaweka hili neno ndani yangu. Nikasema leo nitakuja hapa ili kwamba tuweze tukazungumza pamoja, tukasikiza hili neno la Mungu pamoja. Najua sikuhudumii wewe tu, najihudumia pia mimi.
And one thing I know is that Mungu anapotaka kuinua watu viwango anapea instructions. God cannot send you without giving you instructions. That is why any man of God, any child of God ambaye ameitwa na Mungu, jambo la kwanza Mungu anayokupa ni instructions. If you start a ministry without instructions, utaanguka maana hujui unapoelekea. If you start marriage without instructions, itafail maana hujui unapoelekea. Ukianza business without instructions, itaanguka maana hujui mahali unaelekea. Instructions ni kitu ambacho kinakupa ufahamu wa mahali unakoelekea ili ujue ni nini cha kufanya na ni nini hutakiwi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu yeyote anayeogopa instructions ni muasi. Yaani ni vigumu, usiwahi mpa mtu kazi mtu yeyote ambaye anaogopa kuwa instructed. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jambo la kwanza linalofanya uamini kwamba huyu mtu ana moyo wa unyenyekevu ni kukubali kuongozwa. Na ndio maana if you really want to see God in 2026, you must be ready to hear kile ambacho Mungu anataka ufanye kabla hujaanza mwaka. And today I just want us to open our Bibles. Let's read the book of Proverbs chapter 21 verse 5. Proverbs 21 verse 5. Ah, okay, tusome kwa Kiswahili. Ameweka kwa Kiswahili. Thank you. Sorry. Proverbs 21 verse 5. Tunaweza tukasoma pamoja. Hiyo ni Zaburi, my brother. I said Proverbs. Methali. Leo hiyo Kiswahili leo itawakuta leo. Watu watakuwa wanasikia opposite. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye mikakati ya kujifunza neno. Haleluya. Tusome kwa pamoja. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Turudie tena, mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. I don't want to focus on that. In English nasema the plans of the diligent. Napenda hii English version. Nimesema the plans. Ukisema mawazo, kuna mtu anafikiria what, ile kitu ambacho anafikiria ndani ya akili yake. Lakini kwa English inasema ni the plans. Kwa hiyo inamaanisha kile kitu ambacho unakipanga for 2026. So today our theme today is renewing the mind for the next season. Unaweza ukaandika chini, renewing the mind for the next season. Hallelujah. Nikisema hallelujah nasikia watu, nataka nisikie watu wakisema amen. Hallelujah. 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 Thank you. So our theme today is renewing the mind for the next season. If you are going to enter the next season with the same same mindset, you are going to be the same same person. If you are going to enter the next season with the same same way huwa unafikiria, the same same capacity, you are going to be the same same person in the next season. Lakini kama uta renew your mind before entering that season, utaingia na namna tofauti kabisa ya kuelewa mambo. And that is why God wants us to learn today, so that before we enter 2026, kuna kitu ambacho tutataka Mungu azungumze na sisi. So I want you to open your heart. Our theme today is renewing the mind for the next season. Proverbs inasema the plans of the diligent lead surely to abundance. The plans of the diligent. I know we have so many plans. And I believe that this theme inaenda kutusaidia kujua nini ambacho Mungu anataka tufanye kabla tujaweka plans zetu za 2026 kwenye karatasi tukaanza kuziombea. Bwana Yesu asifiwe. And today, the first point I'm going to talk about is forgiveness. Andika chini forgiveness. Najua hata saa hii hii haikubambi. You want to hear something deeper. Lakini hicho Mungu anataka usikie kwanza, forgiveness. Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says in the book of Colossians chapter 3 verse 13, bear with one another and forgive one another as the Lord has forgiven you. Wakati nilikuja asubuhi nilikuwa napanga kuongea kuhusu jambo lingine kwanza, lakini Mungu akataka kwanza niongee kuhusu msamaha. The reason why so many people huwa wakimaliza mwaka wanaanza mwaka mwingine na uchungu, it's because they were not able to forgive before crossing over. Unajua ukiwa umebeba uchungu ndani ya moyo, hata mwaka ukisha tukapiga kelele, tutamaliza 31st. The first ya January 2026, kuna mtu bado kwenye uchungu na tulikuwa tunasherehekea usiku. It's because huyo mtu hajakuwa na nafasi ya kusamehe in 2025. Amebeba uchungu, amebeba ugomvi wa mwaka wa 2025 in 20 na 26. From 2025 unaingia 2026 na moyo wako bado umebeba uchungu na mambo mazito ambazo hukukubali kuachilia kwenye mwaka wa 2025. But today God wants you to forgive. I don't know why, kwa sababu Mungu anapoleta neno haleti neno kwa sababu ya kila mtu. Analeta neno kwa sababu ya watu wachache ambao wanatakiwa kusikiza. Ndio maana kuna watu wako hapa hawana kinyongo na mtu yoyote, wala hawana ubaya na mtu yoyote. The first point may not be meant for them, man, lakini kuna watu ambao this first point was meant for them. The Lord wants you to forgive. And I will tell you why unafaa usamehe. Anytime unamsamehe mtu na ukaachana na yeye kabisa ukasahau, unaweka makaa ya moto juu ya kichwa chake. But kama unaendelea kubeba mtu moyoni mwako, kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa vigumu sana wewe kuvifanya. And forgiveness is not about just wale ambao wamekukosea, lakini pia kujisamehe wewe mwenyewe. Kuna watu ambao wako hapa ambao hata wao wenyewe hawajajisamehe. Nikisema bado wewe mwenyewe hujajisamehe, sijui kama unaelewa namaanisha nini. Do you know there are so many diseases ambazo zimewapata watu kwa sababu ya kushindwa kujisamehe wenyewe? Kuna chuki unaweza ukaibeba moyoni mwako ikafanya ukapata na ulcers. Na aliyekuumiza labda hata amefariki. Labda hata aliyekuumiza amesafiri. Lakini wewe unaweza ukapatwa na ulcers kwa sababu ya chuki ambayo umebeba moyoni mwako ukashindwa kujisamehe wewe mwenyewe kwanza binafsi. Utakaposamehe watu, uwasamehe, lakini uwasamehe huku ukimaanisha, alafu pia ujisamehe mwenyewe. The reason why I'm saying kuna watu ambao hata wao wenyewe kujisamehe hawajajisamehe. There are people ambao walifanya jambo likawagharimu uchungu mpaka sasa hivi akifikiria jambo ambalo alifanya hajawahi kujisamehe bado. Na unaposhindwa kujisamehe unakuwa ni mtu ambaye huamini kwamba Mungu anakusikia. There are so many people in church when we pray they don't pray because anytime wanataka kuomba wanafikiria, je, kweli nimesamehewa na Mungu? Kwa hiyo inamaanisha Mungu amewasamehe lakini wenyewe hawajajisamehe. There's a lady who came, she wanted me to pray for her and she told me, nilitoanga mtoto, nilikuanga campus, nikapewa ball, nikatoa mtoto, akanipea story yote and she was crying. Mimi nilikuwa naangalia because mimi sinanga emotions. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapitishwa kwenye maji na moto, emotions zinaishanga. Unabaki na vidonda. So she was just talking to me, she's crying, me just looking like her like this, because if you come and you want me to advise you, you will cry. Mimi kazi yangu ni kupea tu face towel, nipanguze machozi. Hallelujah. Because we were called to be encouragers. So you cannot cry when someone is crying and you are the one who should encourage them. So she was crying, telling me, nilifanya hivi na rafiki yangu ndo alikuwa amenishawishi nifanye hivi. Nikamwambia, na hii miaka yote unaendanga church, kwa nini hujaitubu? Akasema nimewahi tubu lakini sikufunguka kwa pastor juu niliogopa. Maybe anaweza ambia wazazi wangu au watu wakisikia, I will never forgive myself. Nikamwambia okay, hukuambia pastor, ushaijisamee? Hapana. Why? Maybe Mungu amemsamehe maana alilia Mungu, akapiga magoti akaambia Mungu nisamehe. Labda Mungu alimsamehe lakini yeye mwenyewe hajaijisamehe. Na ndio maana hata akivuka mwaka anavuka na huo uchungu wa kwamba jambo nililolifanya Mungu hatawahi kunisamehe. There are people when you see them in church every Sunday, they are crying. You ask yourself, why is this person always crying? Some of them hawajaijisamehe. Akifikiria ndoa ya brother yake ilivyoharibika kwa sababu ya neno ambalo aliongea. Hata akiomba kiasi gani, anajua siwezi nikaambia watu ni mimi nilisababisha, lakini bado sijajisamehe. Ambia jirani, jisamehe. Tell your neighbor, jisamehe. If your neighbor is sleeping, give them a holy slap in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nataka uelewe sana hii pointi ya kwanza kuhusu kujisamehe na kusamehe pia wengine.
I remember there's someone who was talking about their mother-in-law. Walikuwa wanaongea vibaya sana kuhusu mother-in-law mpaka unafikiri mother-in-law ni mchawi. They can talk mpaka unasikia huruma ya mtu ambaye anaongelewa. Ushaisikia story ya watu mpaka ikakuwa interesting, ukatamani pia uisikie zaidi na huko, na you are not part of it. That time nilikuwa na Wens somewhere kwa restaurant in town and they were talking. Ah, unaona, nilikuwa tunasikiza tu, Wens akaanza kucheka. Nikamwambia Wens, kausha. They were talking. Mimi niko tu hapo kwa sababu ya kijana yake, lakini amenibo. Mimi naweza na yeye because of that mother-in-law. Mimi hata sijui mama anakuanga na roho gani. This and this and this. They were talking. And then that lady was saying, there's a day mother-in-law alikuja hapo and then the husband was asking the mother-in-law, mama ungetaka tupike nini? So the wife alikuwa amekasirika juu mama anaulizwaje tupike nini and I'm the wife in this house. Ni mimi unafaa uulize tunapika nini? Alafu huyo huyo akiingia kanisani, Bwana, viwango vingine, viwango vingine. Lazima kwanza uponye moyo wako na ujifunze kusamehe watu na kuelewa watu ili uingie 2026 na moyo safi. We like to see God doing great things. But let me tell you something, hakuna kitu ambacho ni cha thamani sana kama amani ya moyo wako. Utakapopoteza amani, hata chakula kitakuwa hakina ladha. Ask people ambao wamepitia depression. You may have fish on the table, lakini unaweza ukashindwa kula fish kwa sababu ya stress. Ndio maana unapomwomba Mungu mwaka ujao Mungu akuinue viwango, asikuinue viwango tu, Mungu ashughulikie pia moyo wako. Moyo wako ukiwa na amani, kuna vitu vingi sana ambavyo utavifanya. Kuna siku nilikuwa nasema, nilikuwa hapa, nafikiri ilikuwa ni hapa, nikasema hivi, kuna wazazi wengine ambao wana hasira, sio hasira zao za kuzaliwa, ni hasira za situations ambazo wanapitia. Nikasema hivi, ukiwa umezaliwa kwenye familia ya kitajiri, when a child analia akiwa na uchungu, daddy, mommy, anaambiwa baby come, anamhug, anampea yogurt, tuliza, tuliza mtoto hapo, anampea mpaka pesa. Kwa sababu gani? Tayari moyo wa huyo baba umepona, hana uchungu wa kimaisha. Lakini baba aliye na uchungu, kila kitu kwake ni uchungu. Yaani hata sauti ya mtoto kwake inasikika kama nini? Inasikika kama risasi. Katoto akilia tu, ah, leta hapa. Halo. Wazazi wengi sana uchungu walio nao ni kwa sababu wameshindwa kujisamehe wenyewe. I know today utatoka hapa ukiwa healed in Jesus name. Najua kuna uchungu mwingine mmebeba kwa watoto wenyu na watoto wenyu hawakuhusika kwa maisha yenu. Do you know unaweza pigwa na mama yako mpaka ushangae, ufikirie mama yako si mama yako. Unaweza ukatusiwa na mzazi wako mpaka ukashangaa huyu mzazi alinizaa ama ni mama wa kambo. Can I tell you the reason? Huyo mzazi bado hajajisamehe. Kuna watu walipitia uchungu ambao ukawafanya wakawa na moyo wa hasira na uchungu. Chochote wanachokiona kwako kinawakumbusha mambo ambayo walipitia, na inakuwa ni kama wanatumia hiyo nafasi kulipiza kisasi mahali ambapo hawakuweza kulipiza kisasi. That is why kama alipigwa vibaya sana na mzazi wake, anataka pia akupige vibaya ili kwamba ujue alilelewa hivyo. Kuna mtu aliumizwa na mtu. I saw a single mother, she almost killed her child. Do you know why? Kwa sababu alikuwa anaambia mtoto nini? Wewe hujui babako amenipitisha kwenye maisha ya aina gani. So kwa hiyo anayevuna matunda ya kuachwa kwa mama ni mtoto. Katoto kanatandikwa mpaka kanashangaa aliyenileta huku duniani ni nani? Yaani ukishindwa kujisamehe maishani unaweza ukafanya hata watu wengine wakawa na maisha mabaya kwa sababu ya kushindwa kujisamehe mwenyewe. There are things that happen in life. Na kuna mahali unatakiwa ukifika kabla hujavuka mwaka uambie Mungu, najua nilizalishwa nikapewa mtoto nikaachwa na mtoto, lakini lazima nijifunze kuwa na upendo kwa huyu mtoto ambaye Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Someone was fired, unafukuzwa kwa kazi, alafu unafungua kazi yako mwenyewe. Kwa hiyo wafanyakazi wote wako kwa shida. Maana kila ukumbuka ulivyofukuzwa kazi, na nyinyi hapa nitawafukuza because unafikiria kila mtu lazima alipiwe ama ulipize kisasi kwa kila mtu ulivyofanyiwa. Forgiveness huwa muda mwingine hata inafanya watu wakija mbele za Mungu hawamuoni Mungu, wanaona adui. Yaani tunataka tukaabudu Mungu hapa, lakini there is a sister ambaye amekaa hapa akiangalia mtu fulani hapa, roho yake inakuwa ni mzito, hata kuomba anashindwa. If you are going to cross over na umebeba huo uchungu kwenye moyo wako, hata kuomba itakuwa ni ngumu.
Yaani unatakiwa tukivuka mwaka kama kanisa, Mungu atufunze kwanza kuachilia mambo, kusamehe na kujipenda jinsi Mungu alivyotuumba, na yale ambayo tumepitia tuyasahau, ili kwamba tunapoingia 2026 unaingia na moyo safi. Ambia neighbor, ingia na moyo safi. Mwambie wacha kukasirikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. One day I was sharing my story and I was saying I was mad at my parents. Ushaikaa chini afu ukajiuliza wazazi wengine wakinunua mashamba wote walikuwa wanafanya nini? Unajiulizanga hiyo swali kwa sababu utakuwa mzazi. Na unaweza ukabeba huo uchungu moyoni mwako. Hapana. Sasa hii ni maisha gani? Ngoja. Si utakuwa mzazi. Ukishakuwa mzazi utawasamehe wazazi wako. Lakini naomba kwamba Mungu asikufanye wasamehe ukiwa umechelewa, wasamehe kabla wale wanaishi. There are people who forgave their parents baada ya wazazi wao kufa. Mpaka sasa hivi wao wenyewe hawajajisamehe. Mzazi alifariki kitandani hospitali akiwa anakutafuta na hukupatikana, maana ulikuwa na uchungu. Mpaka sasa una uchungu. Wazazi wangu walifariki na mimi sijawaona. Because ulikuwa umebeba bitterness. Ulivyojifunza maisha huko mbele ndio ukarealize, wazazi wangu hata wao walijaribu. Naomba Mungu akupe moyo wa kusamehe kabla wazazi wako hawajafariki. Anyone ambaye amewahi kukosea, naomba kwamba Mungu akupe nafasi ya kuwasamehe na kuwapenda. There are people you should forgive, lakini haimaanishi kwamba unaweka karibu. Lakini jambo la muhimu sana ni kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. One day I was bitter. I was young and I'm still young. Even at 80, mimi nitakuwa too young. Even at 100, nitakuwa too young. And one day I was bitter because nilikuwa najiuliza, there's a life mimi nilipitia nikiwa around 14, 15, 16, nikianza kujilipia school fees nilikuwa around 15. I started paying my rent nikiwa around 15 nikielekea 16. Na mimi ni ule msee I don't give up. Na sinanga apology kama kuna kitu ambacho natakiwa kufanya huwa nafanya. And nilikuwa nasikia vibaya that day. I don't want to tell you what happened. I was living in a house. Nikaanza kudescribe hiyo house. Utanishushia level, acha nikaushe tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia hasira. Ushailala kwa kitanda yenye nasubiri tu 3 am umesinzia, 1 am umesinzia ndio inaanguka. Yaani ni kama kitanda na shetani wameagree. Huyu jamaa si furahi. Umekuwa na stress the whole day, hiyo masaa unaamua kusinzia. Ikifika tu 1 am kitanda inaanguka. Pa! Sasa 1 am watu wanaota wewe umekuwa fundi. You have to wake up and start fixing the bed. If I'm talking about a bed, but at least ujue ni bed ya aina gani, ni kitanda inakaa ya hospital, juu ilikuwa ya chuma. Ni kenye ukijigeuza hivi utajikuta chini. Nikasikia hasira ya usiku, nikaanza kuambia Mungu, this is not fair. Kama Mungu wazazi wangu wanakupenda na kweli walinifunza wewe, walinipa wewe, inakuwa kuwaje watu wamtumikie Mungu alafu Mungu anaruhusu wewe unaishi maisha ambayo sio maisha yako na unampenda Mungu, inakuwa kuwaje? Nikakasirika, maana nikakasirikia wazazi wangu. Na nikakaa muda mrefu bila kuongea na wao kwa sababu nilikuwa napambana, mimi sikuwa najua hata wako wapi. Na sijui wanafikiria nini kunihusu. And I was trying my best. Mimi nimelelewa kwa mikono ya watu tofauti. Huwa anilea anifikisha hapa, akichoka na mimi anambia Jeremy, jipange. Unajipanga. Ukishajipanga unafika kwa mikono ya mtu mwingine, Jeremy, how are you? Wewe ni wa baraka sana. You are very young. Kila mtu anaona the gift from God. Huyu anakulea, anakufikisha mahali fulani. Ndio maana ukiwa mbegu ya Mungu huwezi kufa. Yaani utapitia changamoto nyingi sana lakini kufa hufi. Unashangaa umegonjeka una miaka 2 ukiwa mgonjwa lakini kufa hufi. Daktari amesema haya matibabu sasa upelekwe sijui hospitali kuu ya Kenyatta, lakini kufa hufi. Unarudi Nanyuki, unasinzia usiku hulali, unaamka asubuhi, unatumia tena madawa, kufa hufi. Nilikuwa na hasira sana. Nikaanza kuomba Mungu, lakini siku moja nilikuwa naomba, nikasikia tu moyo wangu umejaa na amani. Nikajisikia kusamehe yeyote ambaye hakufanya jambo ili kwamba mimi niwe mtu kama watu wengine. Alafu nikaambia Mungu, kwa sababu ni wewe umeniita, ninamsamehe kila mtu, najiweka mikononi mwako. Sasa wewe mwenyewe nikishindwa ni Mungu amenifanya nishindwe, sio wazazi, sio rafiki, sio mtu yoyote. Nimesamehe everybody now. It's mimi na God. If I fail, ni wewe. Mungu, ukiniona siku moja nimelewa, ni wewe umefanya nimelewa. Haleluya. Nikamwambia Mungu, ukiona nimevuta bangi, na imagine sauti yangu ikivuta bangi itakuwaje? Pastor, tia simu chini. Kwanza nawasubiri hapo after kesha nawapinga mangeta nyinyi wote kwa kanisa. Huyu mwenyewe kuwa na dance, toa simu.
Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, ukiona maisha yangu yamebadilika, ujue ni wewe. Nimemsamehe kila mtu na moyo wangu ni safi mbele zako. Yaani chochote ambacho kimebaki Mungu fanya. Nikamsamehe kila mtu na nikaamua kufanya maisha ambayo mimi na Mungu sasa tunakuwa na agreement. I was a very humble, quiet guy. Sikuwa naongeanga, nilikuwa yani naweza oshwa mpaka naweza ambiwa nioshe viatu za watu 10 na nitaosha na siongei. Nilikuwa tu hivi. Mpaka kila mtu alikuwa anaona kabisa mimi ni ladder ya kupandia. Jeremy come, nakuja. Very simple. Sometimes upole wako unafanya watu wanakutumia vibaya, maana unatumia upole wako kukutumia vibaya. Baada ya hapo nikaanza kujifunza mambo. Mungu akanipitisha kwenye moto. Nikasamehe watu, nikaendelea kufanya kazi na Mungu. Baadaye one day I called my mom and dad, it was Parents' Day. And nilikuwa nimelipa accommodation for them. Wakaenda mahali na wakaenjoy life for the first time going for a vacation. Sijui kwa nini wazee hawakuwa wanaenda vacation. Ama ni lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. For the first time I was set a video for the first time nimeona babangu. Alafu amelia na si macho mbili, amelia jicho moja. Ni hiyo ya mwanaume aliange analia jicho moja, ni chozi, hii chozi imetoka tu hapo peke yake. But when you see a man crying, there's something ambayo umefanya ambayo haiwezi explain. Kwa sababu kuna watu ambao wanafikiri hawastahili msamaha wako, lakini kuwasamehe kinawashangaza sana. Na nilipojifunza kusamehe watu na kuwapenda, I remember I was serving somewhere. I don't want to talk about this because haikuwa shida yao, ni Mungu alikuwa ananitrain. I was doing everything in church. Somebody say everything. Sound engineer, keyboardist, drummer, guitarist, singer, everything, including madhabahu unatengeneza, studio, every day ungenipata church. But I don't know ilikuwa kuwaje ndo nikasoma French, ilikuwa kuwaje ndo nikamaliza production. It's by the grace of God. But let me tell you something. Nilichojifunza cha kwanza ni kuwasamehe watu. And one day the man of God, I had an event. I remember there's a day niliitwa mahali kwenda kuhudumu. I was very young. And the man of God told me, sitaki kukuona ukienda mahali. Achana na hii mnaambiwanga ati oh, umekosa prako. Achana na prako. Service ikue, service isipokuwa, Jeremy hafai kuonekana mahali. Nikionekana mahali, sifai kusimama kwa madhabahu on Sunday because I was under the church. Nikakaa hapo sasa. I can't say anything. But one day, I don't want to tell you the whole story. Nikikumbuka everything ambayo ilifanyika kwa maisha yangu, nilikuwa nafanya huduma. Even the man of God hakuwa anajua kwamba kuna siku ambayo Mungu anatumia huyu kijana kuwa mtu ambaye atabariki nafsi za watu wengi. I had an event in December in Nairobi at the Nairobi Cinema. Watu walikuwa wamekuja, watu wakubwa wa media, reverends, bishops, apostles, prophets, wamekuja kuangalia, and then they were like, mbona watu wote? Na ukiangalia program yangu hakuna watoto wadogo wadogo, ni serious people. Hao watu wanamwaminije huyu kijana? Na wanakuja mpaka wanakaa, wamehakikisha wamevaa masuti. Alafu mimi nimevaa tu simple. Kwa sababu tayari mahali mimi nimefika na Mungu, sihitaji kukufanya unipende. You like me or not, my relationship with God is what matters. Yaani nikiamua kunyolewa kipara nanyolewa roho safi. Maana mimi ninachotaka ni kuona Mungu akifanya kazi kwa maisha yangu, na wewe muamini Mungu wangu, sio niamini mimi unayeniona. Wakakuja hapo and I was just nimesimama hapo hapo. And then the man of God came from nowhere. Alikuja na watu 10. Somebody say prophet. Aliingia na watu 10. Wamebeba Bible. Vile aliingia tu hivi, the first thing I did was to kneel down, nikamsalimia, and I told my protocol, wakachange everything. The seats zilikuwa reserved, wakapea watu wake, wakamkalisha kiti ya mbele, akakaa hapo. The man of God did not believe. Because he thought, this is the first time naona Jeremy after 5 years. I know this guy. Kwanza, lazima nikuje nimsa. He thought it's about money. I'm coming to support him. Lazima watu wajue nimewahi fanya huduma naye. For me, I don't care about money. One thing I know, kama nimekusamehe, sihitaji ufanye vitu vikubwa ili ujue kwamba nimekusamehe. Kama moyo wangu umekusamehe, umekusamehe kabisa. And the man of God came. Nikawakaribisha hapo, wakakaa. Akasimama kwa madhabahu akasema, Jeremy. Hakusema kitu, akasema tu God bless you. Akapanguza tu machozi. Alafu akasema, nilifanya jambo ambalo hata mimi mwenyewe bado sijajisamehe. But mbele za watu ninaomba tu unisamehe. He has a very big church.
Mbele za watu naomba ufanye nini? Kuna watu ambao ukiwaangalia unaonekana hawana mbele, hawana nyuma. Lakini Mungu akiwaangalia kuna jambo ambalo Mungu atafanya mpaka ushangae. Ndio maana ukiwaongoza watu usio unaangalia huyo ambaye amekaa huko nyuma anakaa namna gani. Maana unaweza kushangaa sana kaa nyuma ndio Mungu anatumia kujenga hili kanisa. And then he was like, Jeremy, naomba tu msamaha. I know tutaongea zaidi ya hapa. Naomba tu nisamehe. Na akanyamaza. Niliingia kwa madhabahu, nikasmile tu nikamwambia, man of God, I love you sir. I honor the grace upon your life. Thank you so much for coming. Everybody please simama kwa miguu yako tuabudu Mungu. Sina story mingi. Emotions ishaisha. Jeremy wa hiyo time ya yes, yes. Sasa hii sasa tukusha build capacity. Tushajua kusamehe ni nini, tuna focus tunamtumikia Mungu. Tukaanza kuabudu Mungu. After that he was telling me, can we meet kwa office? Nikamwambia there's no problem, I will create time. Lakini sijai create time mpaka wa leo. Do you know why? Nilisamehe, niliachilia, lakini nilijifunza ku keep boundaries. Kuna watu Mungu anataka uwasamehe, lakini haimaanishi lazima muwe marafiki. Because there are people ambao walikufanyia mabaya, lakini ukiwapa nafasi tena warudi, usimlaumu Mungu. Kuna watu wasamehe kabisa, lakini jua kwamba ukishawasamehe ukawapa nafasi ya kuwasamehe, kuna mahali lazima uishie. Ili kwamba kesho usije ukalia tena ukasema kwamba nilifikiri itakuwa ni hivi lakini imeenda tena. So nikamsamehe mtumishi wa Mungu, nikamwambia karibu sana. Tukaabudu Mungu tukamaliza, akaenda. Kila muda huwa ananitumia message. I saw umekuwa mahali fulani, more grace, Bwana azidi kutumia. Namwambia amen. Hakuna kitu kinachonipa furaha kama aliyenikosea afurahie kuona Mungu wangu akifanya mambo. Yaani hakuna kinachonifurahisha kama hicho, hakuna. I was talking to my dad today morning. Akaniambia nakuombea Mungu, tunakuombea Mungu. Mungu azidi kutumia mtumishi wake. Even your parents know that you are a servant of God. Yaani mpaka wanaamini Mungu wako, wanasema Mungu wako uzidi pia kutuombea. Kuna watu ambao walikukasirisha lakini watakwambia waombee. Nimesema kuna watu walikukasirisha lakini watakwambia waombee. Wataamini Mungu wako. There are people who saw you crying, but kwa sababu umewaachilia ndani ya moyo wako ukawasamehe, Mungu atafanya waamini Mungu unayemtumikia. If you are going to fight vita ambavyo unapitia peke yako, utamfanya Mungu aamini ya kwamba una uwezo wa kugombana, una uwezo wa kupambana. But I want you to forgive people and move on. There are so many people wenye wamefanya business hapa, mmekuwa disappointed mpaka na partners. Unapata deal, mshaki na msee itakuwa hivi na hivi na hivi. Jamaa anaamua tu kukudisappoint. Na mpaka wa leo umebeba hiyo hasira ndani ya moyo wako. Unaingia 2026 na hiyo hasira. Ambia jirani samehe. Kuna mtu alikuongelesha vibaya church, alikuongelesha vibaya kwenye kazi, mpaka wa leo hata ukimwona kumsalimia huwezi kumsalimia. Wewe ni Mkristo wa aina gani? Mimi hakuna mtu anaweza akanikosea mpaka nifike mahali siwezi nikamsalimia. Hakuna. Mimi ukinikosea najua umenikosea, na kama hujaomba msamaha na kusamehe na sitakwambia kitu chochote. Nikikuona nakusalimia, Bwana Yesu asifiwe, amen, na naondoka. Sina story mob lakini nimekusamehe. Praise God. Ukijifunza kusamehe watu hata afya utakuwa nayo. Mimi bado ni mdogo, nikianza sasa kubeba kila mtu moyoni. Unajua ni watu wangapi hawanipendi mimi? Yaani nina watu hawanipendi Kenya wanaweza kufika hata milioni. Kuna watu wananichukia tu kwa sababu Mungu amenipa neema. Nitake nisitake watanichukia tu. So I better love myself. Kuna watu wananichukia tu kwa sababu mimi ni young. Why is this young person? What is he telling us? Imagine if a man like this is like my father. Amesimama hapo ananisikiza, anafungua Biblia. Kama sio roho wa Mungu amekaa ndani yake, hawezi akanisikiza. Maana kiangalia level yake ya kufikiria na namna Mungu anavyonichukulia mimi ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima nijifunze kusamehe watu na kujisamehe mimi mwenyewe ili kwamba hata nikiambiwa jambo lisinikwaze nikashindwa kuendelea kwenye huduma. Praise God. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. There are ladies who are here. Walipigwa break up serious na boyfriend. Mpaka leo hujaiacha boyfriend aondoke. Unamsumbua na messages. Ambia that lady wacha kutuma messages. Hawana waambiani juu wanajua. Wanajua. Mbona unatumia ex messages? Mtu yoyote ambaye hakuona thamani yako kwenye maisha, usiwahi jaribu kubembeleza mtu kujua thamani yako. The day utashindwa kujua thamani yako kwenye maisha, kila mtu atatumia huo udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. One day I was with my team. Chukua microphone. Ndio ujue kwa nini hawa watu wananiheshimu. Because wanajua mimi nizaamua mpaka breakups zifanyike. Na nisimama kwa madhabahu. I was ministering with them. Nikasema from today anyone mwenye Mungu wako kwa maisha yako mwende na yeye kwa future.
I declare breakups in Jesus name. Wakashauti amen, wakafikiri si wao naambia. Waambie nini lifanyika.
Timu mzima wote tulipigwa ma breakups zile serious. So watu wote wakaachwa.
Na mwenye alianza wa kwanza ni PA. Nimemaliza hivyo, tulikuwa kwa njia tukiwa na hawa. Mtumishi, sasa nimetumiwa message ati sasa mimi niko busy, ni choose between ministry na sijui nini. Nikamwambia fanya hivi, mimi sina kitu ya kuongea, tuliomba eh. Sikiza sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Tukafika Timau, ilikuwa mission actually. The ladies, another lady, sitaki kuambia jina yake, akaanza ku complain wakiwa na mwenzake. Nikamwambia what's wrong? Akasema yeye ametumia message, ameambiwa wanaona ni kama haita work. Mimi kazi yangu ni kusmile na kucheka. Kabisa, vunjweni mioyo kama miwa. I am very much happy. Do you know why? Muda mwingine unatakiwa udeclare that kila mtu ambaye kwenye maisha yako ambaye hamtaenda mbali naye, Mungu aruhusu waondoke. Kwa sababu kuna watu umewabeba moyoni, wanatumia muda wako vibaya, wanatumia nguvu zako vibaya, wanatumia loyalty yako vibaya. Wanamaliza miaka miwili, baada ya miaka miwili hakuna ambacho umekifanya, wametumia muda wako vibaya, unashangaa ulikuwa unafanya nini. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila mtu ambaye amekuja kwenye maisha yako bila thamani, Mungu awaondoe. Bwana Yesu asifiwe. And I was telling them, if you have anybody in your heart ambao hujamsamehe, msamehe. There are people who broke your heart, it's for your own good. Sasa kama wangekuvunja moyo ukiwa umeolewa ungefanya nini? It's better upate break up ukiwa single than kupata break up ukiwa na watoto watano. Ndio ujue vile utawapeleka kama magunia ya njugu. Mpaka unaleta pick up juu ni twingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipanguza machozi kingine kanavuta mguu huku, unavuta hata hujalia vizuri tunakusumbua. Machozi haijakauka, mami nimesikia njaa, unakapiga kofi juu, uchungu moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kushindwa kusamehe huwa kunafanya watu wengi wanafanya makosa sana maishani. Because there are people ambao hujawasamehe mpaka wale umewabeba moyoni. Vita vyenyu vinaendelea mpaka hao watu wanaweza wakafika mahali wakapata namna ya kukumaliza. Kwa sababu gani? Ulishindwa kuwasamehe na ukashindwa pia kujisamehe wewe mwenyewe binafsi. Praise God. Na ndio maana muda wote ule, anytime Mungu ananipa watu kwenye huduma yangu, ninachofanya cha kwanza ni kuwapenda. Wakinikosea na wasamehe. Na nikiona ni mtu ambaye hawezi akarekebishwa namsamehe, lakini namwachilia kwa amani. Kwa sababu cha muhimu sana ni moyo wangu. Kwa sababu ukiwabeba watu moyoni, utashindwa hata kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya ukifikiria watu wengine. I pray that today Mungu anakupa moyo wa kusamehe. I pray that today Mungu anakupa moyo wa msamaha. Yaani kuna mtu alitoka nyumbani akaambiwa jambo akaja kanisani akiwa amekasirika mpaka sasa anasikia tu moyoni kumechemka. Nikirudi leo watajua mimi ni nani. Washajua wewe ni nani, unaitwa Jeremy. Praise God. Na uache kutishia watu kuwaambia utajua mimi ni nani. Nani ajua wewe ni nani? Maisha haya kila mtu ni wa thamani mbele za Mungu, ni kwa sababu hujui future. Praise the Lord. Praise the Lord. The first thing Mungu anataka tufanye before tuingie 2026 ni kusamehe. If we are going to forgive, if we are going to let it go, wale ambao walikukosea jambo lolote ambalo uko umebeba moyoni, if possible, hata kama ni mtu ambaye wewe ambao utamsamehe, ukitoka hapa the first thing you are going to do, take your phone, write a simple message, tell that person, I forgive you in the name of Jesus. Sina ubaya au uchungu na wewe, nimekusamehe kabisa. Na hata kama ulikuwa unaamua utawahi msalimia, msalimie tu. Kwanza umsalimie huku ukitabasamu. Alafu uone kile ambacho Mungu atafanya kabla hujaingia mwaka wa 2026. One thing I know, walio na roho wa Mungu wana moyo wa kusamehe. Na hata kama ukiwa hapa wewe ni mother in law, ulikasirishwa na watoto wako, tafadhali ukitoka hapa make sure you forgive. Kama unawezekana nunua credit, buy minutes, call everyone mwenye unajua mchungu na yeye, mwambie I love you, I forgive you. We are entering 2026. Hautambeba mtu moyoni 2026, waache wote 2025. Bwana Yesu asifiwe. Jiumbie tu amani ya moyo. Praise the Lord. The second point is facing your fears. Andika hiyo. Baada ya kuwasamehe watu, jambo la pili ambalo Mungu anataka ufanye ni kukataa uoga. Ambia neighbor kataa uoga. Ambia neighbor kataa hofu. Leo naongea na Kiswahili cha Tanzania, najua watu wananielewa, sijui wananielewa ama hawanielewi. Ambia neighbor kataa hofu. Ambia neighbor kataa uoga.
The Bible says in 2 Timothy chapter 1 verse 7 that for God has not given us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. For God has not given us a spirit of fear. Mungu hakutupa moyo wa hofu, moyo wa oga. The reason why some of you every year unashindwa kufanya mambo makubwa ni kwa sababu ya oga, hofu ya kwanza. Praise God. There's a day I was planning to do a live recording in Nairobi CBD, and they were telling me the amount. Jeremy, do you know how much that could cost to host an event at the Nairobi Cinema? I was telling them, me, I don't care. In my account niko na pesa fulani, najua hata haijafika hata even 10% ya hiyo amount kufanya event hapo. But nasikia inaniambia this year I must do a live recording at the Nairobi Cinema. Kunyeshe kusinyeshe, I'm going to do it. They were like, Jeremy, tujaribu kwanza, tufanye. Mimi sijaribu. Nikamwambia mimi sifanye nini? Sijaribu. Yesu alipoponya viwete hakusema ajaribu kwanza. Yaani usiwahi jichanganya siku moja ukaombea watu ukasema, let me try today if kama kiwete anaweza katembea, hata tembea. Utakuja hapo utawekelea fire, utaweka mpaka mikono na miguu juu. Kwanza ukimshikilia na anaunga vizuri. Kwa Mungu hakuna kujaribu. If you know the right time haijafika, don't do it. If you know the right time imefika, do it. Kitakacho kufanya ushinde kuendelea 2026 ni woga. I decided, nikasema, no, this year I'm doing a live recording. No, how? The first time nikamwambia, this is my first time for live recording. I'm doing it at the Nairobi Cinema. Hapana, hapo watu wamefanya watu aina gani? Wana support kubwa. Nikamwambia hakuna mtu ambaye ana support kubwa kama mtu ambaye amebeba Mungu wa kweli. Ah, unaona, nikamwambia I will do it. Kwa hiyo event ilinipa pressure. Ilinipeleka mbio sana, I can't lie. But I did it. After that event, everyone was talking about Jeremy. Pressure ilikuwa mingi siku ya event. I didn't have money. Nilikuwa mpaka na madeni zingine after event, but I paid the deni after event. Nilizilipa baadaye. Lakini the impact ya hiyo event after the event haitawahi kuwa forgotten. Haisahaulika. I did the second one. Why Jeremy, hapana, this time round jaribu. Nikamwambia I'm doing it again. After doing it, nikarelease, nimekutana na wewe Yesu. Nimekuona Elohim ukitenda. And now everyone is singing, nimekutana na wewe Yesu. Nimekuona Elo ukite. So the song you are singing ni result ya kukataa uoga. Yaani kama uoga ungekuwa, hao watu wasingekuwa wanaimba huo wimbo. Kilichofanya hao watu waimbe huo wimbo ni kuondoa uoga, hofu. We have a very beautiful choir here. Mumetoa album. Unaona wanafikiria bado wako na uoga. Kwani mnafikiria mtu alita watu wa aina gani ili watoe nyimbo? Au mnafikiri nyinyi kwa madhabahu? Kuanzia leo unatoa uoga ndani yenu katika jina la Yesu. Mwanze kuachilia pia nyinyi albums. Mungu pia apandishe viwango na mfanye hata live recording Nanyuki kwa mara ya kwanza. Sema amen na upige makofi. Amen. Hallelujah. There's no way you can be singing songs za Jeremy peke yake. Songs za Boaz peke yake. So nyie muimbangi. Si mnaimbanga? Si mnaimbanga? I'm challenging you today. Next year 2026. Nikirudi Nanyuki na hamjafanya hata wimbo mmoja studio, mko na deni yangu ya 10K na siondoki na muilipi. Bwana Yesu asifiwe. The reason why watu wa dunia wanafanya mambo makubwa kwa sababu wanajua kusacrifice. Watu, sisi wa Kristo tuna hofu, tutaanzaje? Hey, nini? Wewe ukiangalia hizo uniform, hizo vichwa watu wanapiga kama mawigi, wengine wameweka mpaka foundation ya makeup. Hizo ni pesa kila Sunday. Na sio Sunday peke yake, weekdays hawa watu hupiga sherehe. Ni sherehe ya Kristo lakini ni sherehe. I'm very sure wakiamua watoe wimbo hata hii wiki watatoa. I'm telling you, I know how much it costs. What makes people washindwe kuendelea kama wengine ni woga. Mumeimba nyimbo ngapi za Neema Gospel Choir? Ni nyingi. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Hiyo ni kwaya, sio msanii. Na ina kanisa na ina mchungaji. Kitakachofanya muendelee sio mchungaji, ni waimbaji kuondoa hofu ndani yao, waseme tumeamua huu mwaka. Ah. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na hofu kuna viwango vingine huwezi ukafika hata kama una Mungu.
Yaani unaweza ukawa na Mungu na ukaomba sana, lakini hofu itakufanya usiendelee. Wana wa Israeli walikuwa wanasimama, alafu Musa akawaambia bahari imefunguka, ondokeni. Wewe nikuulize kwa akili yako ambayo iko sawa, unaweza ingia kwa bahari vizuri tu unaona hii ni bahari. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka wanatembea kwa bahari wakiimba. I'm very sure watu walikuwa wamevuta bangi. How can you enter Lake Victoria? Imefungua njia na akili yako haiwezi kuambia hii njia inaweza jifunga tena tukiwa katikati. Because Mungu anaweza kudisappoint hawa watu since kitambo. Aliwaahidi asali na maziwa wakabeba matofali ya moto. Ama umesahau? Aliwaahidi nchi ya asali na maziwa wakapigwa viboko na Farao. Aliwaahidi sijui nini na nini na nini wakaumwa na nyoka. Ama umesahau? Ni nini lifanya hawa watu waamini kwamba hata hiyo maji itageuka ikuwe chumvi, ama igeuke ikuwe mawe, ama igeuke ikuwe moto, ama iamue tu iwafunike wote wafie huko ndani? But lakini walikataa roho ya woga, wakaamua kuondoka wakiimba wakisema tunaenda wapi? Kanani. Moyo wa hofu unaweza ukafanya hata ukabaki mahali ambapo Mungu hakutaka ubaki kwa sababu ya kushindwa kujaribu. And nowadays they are telling our generation, marriage is not easy. Marriage is not easy. Now everyone now is afraid of marriage. Mpaka kuna mwingine walikuwa wameambia, will you marry me? Akaanza kutetemeka. I saw that video. Akaanza kutetemeka. Nika huyu ashakufa na woga anajengea kwa ndoa. Akifikiria vile anakimbianga na mabeste yake wakienda huku wakienda huku, anaingia kwa ndoa assignment. Hey, mimi ndakuwa mother, hey, kupika, kufanya nini? Hey, roho ya hofu inamuingia. Anasema I am not ready. In Jesus name tunakataa hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako hapa. Kuanzia January ulikuwa unapanga this year nasikia kuanza business ya beauty parlor. I know that person ako hapa. Because I can't give this example bure. Nataka kufungua shop ya mambo ya upodozi, beauty. Akaamua ataanza. Akafikiria after 1 month akachana, akasema acha niende shule nitafute nisome kitu kingine fulani. Akakaa chini akafikiria tena, wacha nijaribu kitu kingine. Mungu hataki watu ambao wanajaribu jaribu kila kitu. Can you believe God that Mungu anaweza kufanyia jambo ukakaa chini ukaandika your project alafu ukaleta kwa Mungu ukaondoa hofu na ukaanzia mahali unaweza? I have seen people wakiuza wigi wakianzia kwa wigi moja. Yaani mtu anaingia online anaambia watu, I have a very expensive wig here, it's a original one. Can you buy it? Hey, I can deliver. Na si yake, amechukua kwa shop ya rafiki auze, alafu akichukua profit anapelekea mwenye shop vitu zingine. There are people who know how to make money. Alafu kuna watu wanasubiri Mungu awape everything ndio waanze. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. One day I went somewhere with my father. Tulikuwa na huyu jamaa. Nikamwambia daddy, mimi sioni kama tutapata hii shamba hii area. Tulikuwa tunatafuta shamba nyingine ya kuweka another branch. Aliniambia nini Shankster?
Alisema Yeremia, sipendi mtu mwenye uoga.
Sipendi mtu mwenye uoga. Yaani lazima uamini tukitafuta tunapata. Nikakaa nikasema yes sir. Ukiongozwa na mchungaji kama huyo, yani hata kama uwezi maishani, kama usingeliweza utafaulu tu. Maana nakwambia hivi, ameacha gari yake V8 anapaka hapo, anashuka kwa gari akaniambia tunatembea. Sisi ndio hao sasa, mimi na usanii, weka usanii chini. Sisi ndio hao huko ndani. Tembea tembea, tunatafuta agents. Hey, we are looking for a ndio uta realize kila level unayoiona ina gharama yake. Na ukiwa mtu muoga, even in 2026, nisipokuambia haya mambo utaendelea kuomba, uta speak in tongues and nothing will happen. You have to take action. Tell your neighbor, take action. Someone is complaining here, saying, you know, hii mwaka nilikuwa nataka kufanya hii na hii. What happened? Sikuwa na pesa. Okay, ulianzia wapi mahali ulikuwa? Nilikuwa na pesa kidogo sana na isingelianza. I'm telling you, even next year hautaanza. You will never get the full amount to start whatever iko kwa akili yako. You start from somewhere. You create your own strategy for you to make it with whatever Mungu ameweka kwa mikono yako. I started my first studio na laptop, no keyboard, nothing. Laptop peke yake. Ushatengeneza muziki na laptop. Mpaka tunaichezea na hakuna kitu tunafanya hapo. But nowadays if I talk about production, if you listen to all my songs, zimefanywa kazi na mimi mwenyewe by my own brand, my own studio. Ukiwa na moyo wa hofu kuna vitu ambavyo utavifanya. Lakini ukiwa na moyo wa ujasiri, you will achieve more. Tofauti na mtu ambaye ana kila kitu lakini hana moyo wa ushujaa. That is why this year, kabla hujavuka mwaka, Mungu anataka uondoe roho ya woga. Face your fears.
Vuka mwaka ukiwa unajua kwamba chochote ambacho napanga. I know there are people who are here wamefanya zaidi ya biashara tano mwaka huu na hakuna yenye imesucceed. Alisikia siku hizi kuna pesa sana kwa biashara fulani, akahamia huko. Akafanya, akaona sio rahisi, akarudi. Siku hizi kuna pesa kwa biashara ya shamba, ashafungua real estate yenye sio registered. Ameipea tu jina. Tena ni jina ya Kimeru. Bwana Yesu asifiwe. Tunauza mashamba mpaka ukimuuliza vile zinafanyikanga hata hajui documents zinatolewanga wapi. Yeye bora pesa imekuja. Akaona haiwezekani, akaanza ingine. Lakini Mungu anataka uondoe roho ya uoga na uanze kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ile kitu unajua unaweza weza, you can do best. I pray that next year unaenda kuanza bila uoga. Kama Mungu ameweka roho ya biashara ndani yako, anza bila uoga. Kama ni huduma, anza bila uoga. Kama ni kutoa wimbo, fanya bila uoga. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. And someone was saying, nasikia kumtumikia Mungu lakini na uoga, siwezi simama mbele za watu. I know ni wengi hapa. Hata kwa kwaya wanakuanga, mnaambia mtu utalead on Sunday. Ai, mimi sina sauti. Eh? Na umekuja prako, sasa huna sauti aje? Unaweza kuja practice na huna sauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ambia mtu utahubiri on Sunday or on Tuesday. Eh, mimi sijui nitaanzaje. Utaanzaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mwaka huu kabla tujaingia 2026 tuondoe uoga na roho ya hofu ndani yetu. Na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kama ulikuwa unaamua unaenda kusoma Nairobi, enda usome, ambia neighbor enda usome. Wacha roho ya uoga. If kuna jambo ambalo anataka Mungu akufanyie, lazima uwe tayari for the next level. Uoga itakuwa ni adui wako wa kwanza wa chochote ambacho unataka kufanya maishani. Someone is planning kujenga. Mimi watu nawaambianga mpaka wanashangaa. Nikawaambia hivi, I don't, mimi sidhani kama nitamtumikia Mungu na sound ya kuhaya. I want my own sound. Mpaka waniuliza unaitoa wapi? Nikamwambia hivi, before next year, before tufike February, nitakuwa na mini sound equipment. Itafanyikaje mimi sijui, lakini nitakuwa nayo. Mimi sitembei vile mimi naona, tembea vile Mungu anavyoona. Na niki make sure nikisema kitu lazima nitakifanya, nitakifanya au utakiona. And that is why I work with them. That's how I work with them. Hatunanga the impossible, everything is possible. Nikiwaambia we are going somewhere, tunaenda. Nikiwaambia we are doing this, tunafanya. I was praying for them, nikasema this year, hapana, sijaiwaombea maombi ya ndoa, mwanze kuolewa. Mimi sikuoa, lakini kuna mtu aliolewa tukaenda huko. Sasa mimi mwenye ni mentor, mimi ndo na dance kwa harusi ya mwenye nimementor. Sema amen. Hallelujah. Mungu anataka uondoe roho ya hofu mwaka huu. Before ingie 2026, my brother, go for it. Tell your neighbor, go for it. Tell your neighbor, go for it. Kama ni job ulikuwa unatafuta kampuni fulani, mwambie go for it. Mwambie wacha uoga, go for it. Bwana Yesu asifiwe. And the third point, alafu nimalize na hii ya tatu inasema, and the third point is self love, because kuna Mungu anataka atengeneze mioyo yetu, akili zetu, ili kwamba tukiingia 2026 Mungu hataki tuingie na bitterness. Sema self love. There are people who've been disappointed because of what they had about themselves. The Bible says in Psalm chapter 139, verse 13 to 14, it says, I praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Tell your neighbor, I am fearfully and wonderfully made. There's a lady who was told unakuanga mfupi sana, akaamua kuanza kuvaa high heels. Na high heels hajui kuzitembelea. Sasa anatembea hivi. Because aliambiwa ni mfupi, akaamua kuforce issues. There's a day I went somewhere and someone was telling me, Jeremy, do you know ukiongeza tu kakitambi kidogo, na upige tu ka gym kidogo hapo, alafu dunge suit. Ah, hiyo neema iko juu. Nikamwambia, bro, it's not about suit na kitambi. I have seen people with suit na kitambi. It's about grace. Lazima ujifunze kuambia watu wewe ni nani, wasikwambie wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama utataka kila mtu akupigie makofi akufurahie, utaingia mwaka wa 2026 ukilia. Tell your neighbor, love yourself. Na Biblia ikasema kwamba mpende jirani yako unavyojipenda. That means if you don't love yourself, it will be very hard for you to love people in 2026. Self-love. It's very, very important. Anytime you look yourself in the mirror, what do you see? And that's why right now, even there are so many ladies in Nairobi who are doing plastic surgery.
Watu wanaongeza viungo. Haleluya. Ambia jirani viungo vinaongezwa siku hizi. Enda ongeze macho. Yaani mtu anahakikisha. Nilipata mzee mwingine mahali anasema anaamua anakuwa anafanya fasting for 7 days. Anakunywa maji peke yake na breakfast kwa sababu ameanza kuongeza kilo. Nikamwambia, yaani unataka kujiua kwa sababu umeambiwa umenona. The only thing you can do ni za kushauri nienda gym, lakini kula kula. Ambia jirani kula. Hata ukiamua kunenepa zaidi ya hapo, nenepa. Watu wanaweza wakakufanya ukajichukia na ukashindwa kuwa na confidence ya kusimama mbele za watu, maana umeshindwa kujipenda. One day I was called by the deputy governor of Kilifi, tukaenda hapo and tulienda kwa waziri, makamu waziri, tukafika hapo, makamu waziri tukafika hapo. Alafu she was talking to us, akaniambia Jeremy welcome. Akachukua notebook yake, niambie kuhusu huduma yako. Nikakaa chini afu nikajiangalia. Ni watu wangapi ambao wamevaa masuti wanatamaningi wakuje hii ofisi na wanakosa nafasi? Na wengine wakija wanasikizwa wanaondoka. Unafika unaambiwa karibuni sana watumishi wa Mungu. Mnamaliza mnaomba pamoja mpaka mnashikana mikono na waziri, governor, deputy governor, mnashikana mkono mnaomba pamoja, mnasema next plan ni nini? Tunafanya nini? Tunawasaidia wapi? Tunaweza tukasupport kivipi? Kitakachofanya watu wakuheshimu na wakupende ni kwa sababu umeamua kwanza kujipenda wewe mwenyewe jinsi ulivyo na ukajua thamani yako. Ili kwamba ukiingia hapo usiingie mahali ni kama unaonewa huruma. I'm always telling my people, even if today nitaingia kwa ofisi ya rais, nikae kwa ofisi ya rais, I am not shaking my legs because rais amekaa hapo. How are you sir? Nampea handshake vizuri, roho safi sana. Alafu namwangalia kwa macho. Yes, my name is Jeremy Gerardi. I'm a worship minister, a gospel minister. I'm the CEO of Gerardi Concept. Thank you so much. Alafu ananiambia, unaona sasa namna hii tunapanga, tupange saa hii, tumaliza. Hakuna kutenga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijifunza kujipenda, kujikubali ulivyo, hata watu wengine watakukubali. Lakini ukishindwa kujua thamani yako utakuwa disappointed. Especially, I don't know why I'm talking about our young ladies because I've seen a lot. Nimeapproachiwa mpaka na mapepo. Let me tell you something. The reason why utatumiwa vibaya na wanaume ni kwa sababu ya kushindwa kujua thamani yako kama binti ni nini. If you don't love yourself, no one will ever give you the love you deserve. Unalia usiku mzima. Juu kama walikuambia sina time. Huwezi sinzia. Sasa mimi nitapendwa na nani? Mimi nitapendwa na nani? Eh? If I'm your brother, I will give you a slap. Hello. Mwaka huu jifunze kujipenda. Ambia ndugu jifunze kujipenda. Kuna mtu ako hapa na kuna watu mpaka wameolewa, wanamume ameolewa na watoto, lakini akiwa hapo ndani bado anatamani apate upendo wa alivyokuwa msichana. Niko tu hapa kwa sababu navumilia. Unavumilia nani? Mungu anataka kuanzia leo ujivumilie na ujipende. Don't look for attention from anybody in 2026. Yaani ukionyeshwa upendo shukuru Mungu, usipoonyeshwa upendo ujifunze kujipenda mwenyewe kwanza. Maana ukiwa na upendo, huo upendo utaambukia watu wengine. Lakini ukitamani upendo kutoka kwa watu wengine utakuwa na bitterness, hasira, utaharibu kila kitu. That is why if you are told I love you, say thank you, I love you too. If you are told I hate you, tell them thank you, God bless you. That's the only way we will survive. Oh, nacheka huku. Hello? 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 Someone came to me one day and was telling me, Jeremy, unajua, you are a very good man. Lakini ukifanya hivi na hivi na hivi, unaweza kuwa brand kubwa sana. Hata kukupata itakuwa na kuwa hard. Anytime you go to minister somewhere, lazima wabook appointment, waongee na manager wako. Kama ni kwenda kuminister, muongee, unaendaje, flight gani, watalipa namna gani before you go, wa make deposit, ukimaliza kuminister unarudi because bro, nyimbo zako zinasikika everywhere. Wewe ni msanii. Nikamwambia mimi si msanii na mimi si artist. I'm a minister. I'm not looking for attention. I already love myself the way I am. Sihitaji kukuwa appreciated, loved, kuonekana everywhere kwa billboard. Nimeingia kwa billboard na sio moja, sikuitafuta. Ni Mungu alinitafutia mwenyewe. Why should I force things for me to be loved by people? Asiyenipenda hata nipenda hata nikijaribu. Kinachokufanya upendo ni kwa sababu Mungu ameamua kuachilia upendo wake ndani yako na ukaamua kujipenda jinsi ulivyo, ukamtumikia Mungu na madhaifu yako na nguvu zako. And that is why this year before you enter 2026, Nataka Mungu akujaze moyo wa upendo. Uamue kujipenda mwenyewe ili kwamba hata mtu mwingine asipokuambia you are doing well, you are doing well. There are so many people who relocated wakahama hata mahali wanaishi mpaka kanisa. Mtu anaweza akahama kanisa kwa sababu mchungaji hajamwambia you are doing a good job. Kuna mtu amehama praise and worship kwa sababu kiongozi hajamwambia umeimba vizuri. Kuna mtu alihama kikundi cha wamama kwa sababu hakuambiwa unafanya vizuri. Kuna mtu alikuwa intercessor kwa sababu hakuambiwa unaomba vizuri akahama. Why are you looking for attention? Ambia jirani, jipende mwenyewe. 2026 is not an year ya kutafuta attention. Ni mwaka ambao wewe na nani? Na Mungu. Self love, lazima ujipende. The way you pray. Hata kama tongues zako hazikuangi kwa dictionary ya mbinguni. Unasema radadada, wanaangalia radadada inakuanga haikuangi. Ipende tu hivyo. Give your neighbor high five. Ambia neighbor jipende. Kama wewe ni intercessor, hujui ku speak in tongues, speak hizo ambazo unajua Mungu atakufunza huko mbele. Love the way you pray. If you are a singer, I was singing here and there are people who were singing, they were looking at me. Wanaimba for wanaangalia kama wako sawa. I don't like that. That's one of the things I don't really like when I minister to someone. If you have the microphone, sing, don't look at me. Kitakachokufanya uendelee sana ni kuamini kile ambacho unakifanya ni right. Ukijishuku sana, hata unaweza ukaharibu zaidi sasa, maana utakuwa na uoga. Utakuwa unafikiri, na mimi na macho makali nikikuangalia hivi utapoteza mpaka soprano unaimba alto. Hello. One day nilikuwa naangalia drama wangu alikuwa anacheza worship akacheza 7. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima ujifunze kujipenda ukiwa hapo kazini mwaka huu. Ukiambiwa you have done a good job, say thank you sir. Usipoambiwa you have done a good job, ni sawa, wewe fanya kazi yako. Self love is very important. Kwenye hiyo ndoa ukiambiwa thank you so much my wife for being a good mother, sema asante. Na kama hujaiambiwa, wewe kuwa tu a good mother in Jesus name. Hizi namna za kuangalia movie za Wakorea afu narudi na hasira kwa nyumba zitakufanya ukue na hasira upate ulcers. Ukaangalia movie watu wakahagiana wakasema welcome, I appreciate you, thank you so much, I thank God for you. Wewe ukiingia hapo unaambiwa wewe mama kama ukuja hapa na hii kichwa kama Cocomelon. Sasa ukaingia hapo ukiwa na hasira, wewe unangi wanaume wengine, huyo ndio wako. I pray that this year Mungu atakupa upendo wa kujipenda binafsi kwanza wewe mwenyewe. Ili kwamba ukiwa appreciated or not appreciated, you will still love yourself. There are so many men who are working hard out there. Wamejaribu sana, wanaume wanajaribu. Kama umewahi kuja Nairobi, watu hutuliza akili na kichwa. Yaani jua, mtu anaweka jua kichwa kwa jua, jua ya saa 6 hapo Uhuru Park. Wale ambao wamekuwa Nairobi wanajua, say hey. Amtenda Nairobi, sema hey. Ukipita Uhuru Park, wanaume wamewekelea kichwa kwa jua, iko na kipara, ichemshe bongo. Juu jamaa amezunguka kuanzia asubuhi, hakuna solution, akaamua alale kwenye hiyo majani. Unashangaa jamaa kuna bag, amelala kwenye majani Uhuru Park. Unashangaa majamaa wanafanyanga nini hapa? Kuna kitu wanafanya, lakini anajiuliza akirudi nyumbani jioni atasema nini? Anawekelea kichwa kwanza hapo, jua itandike, itulize mawazo. Akitoka hapo ameondoka nyumbani, mapenzi ya Mungu ifanye nini? Ifanyike. Lakini kitu ambacho nataka ujifunze, even for men, learn to appreciate yourself. There are women who will never appreciate what you are doing. Na kama utakuwa mzazi na utakuwa na uchungu wa kusema hamjui mimi nafanya kazi kiasi gani, mimi nimetafuta hii kazi kwa uchungu, hii pesa napata niking'ang'ana, halafu mnakuja hapa mnaniambia nini? Ukiendelea na hiyo moyo 2026 utaharibu watoto, utaharibu familia, utaharibu mke, utaharibu kila mtu karibu yako. Ambia jirani yako jifunze kujipenda. Ukiambia daddy you are doing well, sema asante. Kuna wanaume wako hapa hata watoto wao hawajai waambia thank you dad. The only day they told you thank you dad, uliwapea mkate, uliwapea gift, sweet. That's the only way wanaweza kuambia thank you. But there are so many things you are doing ambazo watoto waweza kukuambia asante, maana hiyo sio jukumu lao. Praise God. Na kama utavuka mwaka wa 2025 uingie 2026 ukitamani kila mtu aone unachokifanya ni cha thamani, utakuwa na hasira, utawachukia watu na utashindwa kufanya majukumu yako kwa sababu haujapewa attention ambayo unastahili. There are so many fathers ambao mpaka sasa hivi wameanza kuenda nje ya ndoa kwa sababu wanafikiria kwamba mpango wa kando anawa appreciate vizuri kuliko mke. That's what mtu ambaye anakosa self love huwa anafanya. Kwa sababu ukikosa upendo wa ndani unautafutia upendo nje.
Na unapotafutia upendo nje, unaua kila kitu ambacho kimekuzunguka, familia na kila mtu ambaye amewekwa chini ya uongozi wako. If you don't love yourself, ukafikiria walio nje wanakupenda zaidi, utamchukia mke. By the time umeharibu ndoa yako, ndio una realize, ah, I was looking for love. Na tayari Yesu ashakupea. There's a way unaweza ukajipenda, ukajiamini, ukajithamini mpaka uhitaji mtu mwingine akwambie you are doing a good job. If your family can eat kwa kutumia jasho yako, you are a good man. No need to be appreciated. If your children can go to school wakilipa school fees yako, you are a good father. No need to be appreciated. If the church can be built by your support, you are a good member. No need to be appreciated. If the praise and worship can go out kutumia pesa yako, you are a good man. No need to be appreciated. Tell your neighbor, self love. Just do the right thing at the right time without waiting for somebody to appreciate you. I'm telling you, 2026 utakuwa ni mwaka wa furaha, wa amani, wa tabasamu, kama watu watajifunza kujipenda, watajifunza kujua thamani yao, assignment yao, position zao, kama watajifunza kusamehe, kama watajifunza kuondoa hofu na woga inayofanya wasiendelee na wasifanye kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mioyo yao. Six is going to be the best year of your life. We are going to pray, but before you pray, lazima uelewe unaombea nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ukimaliza kuomba hapa, sa God anaweza kupea gari. Sawa, umeomba Mungu akubariki, anakupea gari. Na kama hujajifunza kujipenda mwenyewe, hiyo gari ndio itakuwa chanzo cha uchungu na hasira yako. Maana ukiendesha hiyo gari, utapigiwa Jumapili, mke wako akwambie, umeondoka hujatupeleka na watoto. Na gari si umenunua? Utatoka kazi akwambie, mimi niko hapa nanunua nyanya, nasikia nimechoka, njoo nichukue. Unamwambia hii gari si gari ya kuchukua watu kwa soko. Mshakosana hivyo, hasira inaingia kwa nyumba na mko na gari. The only thing that will save you is not the car, ni self love. Yaani una upendo, unajipenda, unaelewa nafasi yako, na ukijipenda na ukapenda wale ambao wamekuzunguka, hakuna chochote ambacho huwezi ukakifanya. Lakini ukiwa na baraka peke yake bila upendo, utaharibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ukiwa na mke ambaye pia yeye mwenyewe ana self love, anajielewa, anajithamini, hata ukiwa una gari na umeenda huduma, hata kupigia simu akwambie uko wapi? Una gari na unazunguka zunguka, mimi natembea na mguu. Kwa sababu gani? Amejifunza kujipenda, ana appreciate anything ambayo Mungu anafanya kwa maisha yako. Lakini mtu ambaye hajajua nafasi yake atakuwa anatumia baraka zako kama vita, anazitumia kama silaha ya kugombanisha. And that is why there are so many women ambao Mungu amewa empower. There's a woman mwenye amefungua a very big shop right now in Nairobi. 2 weeks ago walifanya divorce. And I was asking myself, hao watu waliachana kwa sababu gani? Do you know why? The woman was so busy that everyone wanted to see her. Partners wengi wanaomuona ni wanaume, maana shop yake ni ya masuti, ni ya mashati, ni kubwa sana, iko na maviatu official mzuri sana, iko na kila kitu. The husband akafeel vibaya sana. Kwa sababu gani? Nikikuja kwa shop yako wanaume wamejaa hapo, so nataka wajae wanawake. Wanawake wanavanga official. Hello? Unajua kwa sababu gani? Mwanaume mwenyewe haya moyo hajaelewa nafasi yake kama mume. Kwa hiyo anachotafuta hapo ni kwamba hata kama umefungua duka, lazima akiapia kila mtu aonekane, ajue kwamba mume amefika. Kwa hiyo client wasonge nyuma, wamwache aongee na wife. There's no time for that. You need a woman mwenye anajua thamani yake na ana upendo wa ndani kwanza, sio wa nje, wa ndani kwanza. Mtu akiwa na moyo mwema, akiwa na upendo ndani ya moyo wake, hatakuwa mwiba kwa maendeleo yako. And that is why this year watu ambao Mungu ataondoa pia kwa maisha yako ni watu ambao wanatumia emotion zako, upendo wako, ili kwamba wakufanye uonekane mtu ambaye huna mwelekeo na huna thamani. There are people who will use your love ili kwamba, niseme namna gani ili mnielewe? Yaani mwaka huu Mungu akuondolee watu ambao wanatumia upendo uliobeba ndani ili kwamba waweze kuleta vitu ambavyo vitakufanya ukuwe confused, ushindwe kuendelea. Na ndio maana Mungu akijenga moyo wako mwaka huu, ukiingia 2026, you will not stop preaching because haukuambiwa maneno mazuri. You will not stop doing business because haukuambiwa maneno mazuri. You will not close that shop because haukuambiwa maneno mazuri. I pray that Mungu ataweka upendo ndani ya moyo wako in Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe. When you have self love, unajipenda, unajua thamani yako, unajiamini. I am telling you, in 2026 utafanya mambo makubwa, maana chochote unachokifanya kinafurahisha machoni pako na machoni pa Mungu. And the last point is strategic relationships. Andika hiyo, tumemaliza. Strategic relationships. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Strategic relationship. Proverbs chapter 25 verse 5. Proverbs chapter 25 verse 5, Methali sura 25 mstari wa 5. Proverbs 25 verse 5 inasema, take away the wicked from before the king, and the kingdom shall be established. Take away the wicked from before the king, and the kingdom shall be established. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The only way you can, let me use jina lako niseme, take away the wicked from Jeremy. I'm not using the king because it was not talking about the King Jesus. He was talking about the king, wafalme wa kawaida. Take away the wicked from before Jeremy, and the kingdom of Jeremy shall be established. Weka hapo jina yako. Let's read together. Take away the wicked from who? Ujue jina lako. From who? And the kingdom shall be established. Jambo lingine ambalo litafanyika next year kama utashindwa kulishughulikia ni kuzungukwa na watu ambao wamekufanya ukawa na emotional damage in 2025, ukavuka nao mwaka in 2026. No matter how powerful utaomba, kama bado umebeba Farao mgongoni, utakuwa kwenye mateso. You have to leave Pharaoh in Egypt so that ukiingia, ukivuka mto wa Jordani utakuwa na amani. Lakini kama bado utambeba, that means hata ukivuka, mkishavuka atakubebesha tena matofali ya moto. Because hiyo ndo hivyo ndo namna alivyozoea. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, take away the wicked from this man, from this woman, and their kingdom shall be established. Kuna mambo mengine ambayo yatakuwa established in your life. Kwa sababu kuna watu ambao Mungu atawaondoa ili uwe na amani. Kwa sababu kuna watu ambao Mungu atawaondoa ili biashara yako iendelee. Kuna watu ambao Mungu atawaondoa ili kazi yako iendelee. Yaani usishangae sana mwaka huu hata kuna shop zitafungwa kabla hujafungua mwaka. Kwa sababu kuna watu wametumia nguvu nyingi sana za giza kuhakikisha kazi yako iendelee, lakini Mungu mwaka huu tunawaacha huu mwaka wa 2025. Tunavuka mwaka na neema nyingine, tunavuka mwaka na level nyingine, tunavuka mwaka na baraka zingine. Bwana Yesu asifiwe. When I said I declare breakups, hao walikuwa wanacheka, walikuwa nyuma yangu, na wao ndo wakaanza. Even my PA mpaka sasa anafaa kuwa ameoa, kwa sababu he is a very mature guy. Akaambia mtumishi kumeharibika, nikamwambia that's it, congratulations. Do you know why? I better see you smiling. Kama umewahi kuwa chini yangu, lazima nione Mungu akifanya mambo makubwa. The lady ambaye amekuwa married hapa juzi, she supported us kwa program tulikuwa nayo ya WP, and her husband actually alikuwa amekuja kwa hiyo program. Now hakuwa amevaa uniform, alikuwa amevaa kama bibi harusi. Very good dress. The husband alikuwa amekaa smart sana, wakakaribia hapo, good afternoon sana, akasema that's it. Yaani bora watu wapate ma breakups lazima, lakini waolewe vizuri. That's why I'm saying this year strategic relationships ni zile ambazo Mungu mwenyewe anatuma ili kwamba ajue huyu mtu ni wa thamani hapa, huyu ni wa thamani hapa, huyu ni wa thamani hapa. And that is why mtu yoyote ambaye yuko kwenye maisha yako mwaka huu wa 2025, kama kuna thamani atakayoleta in 2026, right now I declare disconnection. Right now I declare disconnection. Let them be disconnected from your life. If there's anybody who was fighting your marriage behind the scenes, let them be disconnected right now. Bwana Yesu asifiwe. Some of you have been trying. I remember one day I was telling my team, I went to minister in Meru on Friday, and I showed the man of God email nilitumiwa. Mlikuwa hapo, right? Nilitumiwa email inakaa kama kitabu, nikiambiwa tu the reason why sifai kwenda Meru kuminister kwa hiyo program. This man of God amefanya hivi, na wakaongea ubaya wake wote, na wakaambia vile tunakujua Jeremy, wewe ni mtu wa Mungu, usiondoke hapo. Nikakaa chini nikaomba Mungu. Nikamwambia Mungu, should I go or not? Lakini Roho wa Bwana akaniambia Maybe huyo mtu amekosea sana. Kuna watu walimjua Paulo akiwa Sauli akiua watu, lakini hawakumjua akiwa Paulo. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walimjua huyo kahaba ambaye alimwagia Yesu mafuta, Yesu akamsamehe. Kuna watu walimjua akiwa kahaba. I am very sure the following day walikuwa na hayo hayo mawazo, huyu mtu ni kahaba. Lakini hawajui Mungu alichokifanya baada ya wao kumuona kama kahaba. There are people ambao Mungu ameweka kwa maisha yako wakusaidie kuendelea, lakini kwa sababu ya your past, shetani anatuma agents wa kuharibia jina ya ushuhuda wako. Unashangaa watu wanakuchukia bure, unashangaa ukifungua kazi haiendelei, unashangaa ukifanya biashara haiendelei, kwa sababu kuna watu wanatumia past yako kama madhaifu ya kupiga vita. Katika jina la Yesu ninatangaza kuanzia sasa, whoever ambaye anatumia jina lako kuharibu ushuhuda wako, kuanzia sasa, let them be disconnected in Jesus' name. And then the man of God told me, "Mr. Jeremy, hatukujua utakuja. This is the best experience tumekuwa nayo in Meru in 2025. Having you here imekuwa an honor." Nilitoka hapo nikaanza kuombea mtu mwingine hapo nje, there was a lady alikuwa hapo. Nikajiuliza kama ninge-ignore hii invitation because of this one person, what about this almost like almost 2000 people, right? Hao watu 2000 wote ambao wamekuja kutafuta Mungu. Niweza disappoint hao watu wote kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikosea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu ambaye watu wanasubiri Jeremy amekuja. I was the only guest, chief guest. Watu wanasubiri, alafu nikatae kuja siku ya program, watu wamekaa wanasubiri kwa sababu mtu mmoja alituma email mrefu akiambia Jeremy the reason why you shouldn't come to Meru. It was on Friday this week. Inaitwa GGV. Wangapi wanajua GGV Meru? Bishop Kariuki. It was an event kubwa sana, ilikuwa inaitwa Nation Worship. Yaani kuna watu ambao wanatumia muda mwingi sana kuharibia jina bila wewe kujua. I'm very sure kama singemwambia hata yeye angefikiri kila kitu kilikuwa sawa, lakini hajui behind the scenes. Kuna uwezekano Jeremy asingekuja Meru. Na ndio maana ukiongozwa na Roho wa Mungu, vitu kama hivi unavielewa sana. Lakini wale ambao hawaongozwi na Roho wa Mungu, nikuulize, ni watu wangapi wameamua kuinvest in your business na wakashindwa kuinvest because they had something? Ni wangapi? Ni watu wangapi wameamua kuoa huyu binti lakini wakasikia ushuhuda mbaya kumuhusu wakaachana na yeye kwa sababu ya kile walisikia? Ni wangapi? Ni watu wangapi walitaka kuja hapa kanisani Full Gospel Nanyuki, lakini wakasikia ushuhuda kuhusu Full Gospel wakakataa hawaji? Ni watu wangapi? There are people who spend time kuharibu jina lako na hutajua, lakini Mungu wa mbinguni huwa anafichua mambo yaliyofichwa kwenye siri. And I told the man of God, you should pray because there are people na even the person who sent the email alikuwa kwa hiyo event. Na hawajui because the person even came and said hi to me. Nikangalia akasema there is witchcraft in church. How can you send an email to the chief guest asikuje event, unatuma madhaifu ya host yote, alafu siku ya event nikikuja na kupata pia kwa mstari wa mbele wa leaders? What are you doing there? Wickedness. Yaani unaweza ukashangaa sana, unafanya kitu, umeanza project na watu watano, mtu mmoja hapo ndani anakuharibia kila kitu. One day I had a meeting, ilikuwa kubwa. Nilikuwa naambia hawa, someone went and told my dad, Jeremy did this and this. Actually hata kwa hiyo event haku appreciate, haku mention hata your name. Unajua kijana amekuwa maarufu, ameanza kuwa na kiburi. Oh my God. My dad called me, alikuwa ananiangalia hivi. Nikasema, "Dad, what's wrong? Kama ni hivyo kabisa, umeni disappoint." Nikamwambia kama utawasikia watu kuliko unavyonisikia mimi na umekaa na mimi muda mrefu, basi itakuwa ni mimi ndio umekosea kuliko wewe, mimi nikukosee. Lazima Mungu akuinulie watu ambao wanaelewa unavyofanya kazi, wamekuzoea mpaka wanajua kile ambacho huwezi ukakifanya na kile ambacho unaweza ukakifanya. Because there are people who cannot sleep until they see you crying. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wakiangalia familia yako wakikuona, furaha yao ni kujua kwamba nyinyi mko tu kwa hiyo level. Ukijaribu kupanda tu kidogo ukafanya jambo ambalo ni la thamani, kila mtu anakuwa adui yako. I have seen people wakirogwa kwa sababu tu yeye amejenga nyumba ushago kwa mara ya kwanza. That's how people ambao hawana roho wa Mungu wako. Yaani unavyofikiria wewe sio ndivyo wanafikiria wao. And that is why this year anyone who is pretending to be your partner akiwa na evil plans, right now I declare the sword of God upon their head. In the mighty name of Jesus Christ, anyone who is waiting to see the tears of pain, let them see the tears of joy in Jesus' name. Ukivuka mwaka, Mungu asiruhusu uvuke na watu wanaopanga mabaya kwa ajili yako.
I told you unasubiri uombe in January, but right now the devil ashakuwa na calendar 2026. They know. Wengine mpaka mko na makesi ya mashamba, unashangaa hii kesi ya shamba haishangi kwa nini? Can I tell you something? There's someone behind that mwenye hutaijua jina yake. Any case utaona mahali ya shamba inakuanga na mtu mwenye anafanya vitu zinakuwa complicated, na anaweza kuwa hata hapo mkiongea. Unasikia this plot is not for sale, ni ya familia. Na zingine ni plot ambazo ni za mtu kabisa. Ni ya mtu lakini inaandikwa ni ya familia. Zingine, sijasema zote, zingine. Do you know why? Kuna mtu alipewa inheritance, ni haki yake. Lakini mtu mmoja akakataa akasema huwezi pewa hii shamba peke yako, inakuwa yetu sisi wote, na akaforce. Ni urithi wako, lakini mtu anakataa anasema ni wa shamba, ni ya familia nzima. Na anaenda anasema hivi, jambo lote likifanyika nyinyi rudini kwangu na wapea pesa, lakini hakikisheni kesi haiishi. So mnazunguka hapo, anajifanya ni kama anakutetea, lakini anajua behind the scenes it will never end. Hiyo ndio dunia ambayo tumezungukwa nayo. I pray that God will send strategic partners in your life. And anyone ambaye hana mawazo mazuri kuhusu maisha yako, Mungu asiruhusu uvuke nao mwaka. Na kama ni kuvuka nao mwaka, lazima Mungu akuwe amesuluhisha kesi zote kabla hujavuka. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine hapa ndoa zimeharibika kwa sababu ya watu ambao wanaitwa marafiki. Watu ambao wanaitwa family members. They call your husband, they tell him, wanamwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unashangaa tu amani hakuna. Unashangaa tu kila kitu kinaharibika. I'm telling you, kwa hii maisha kila mtu anakuanga na watu wawili watatu wenye wanakuanga always hapo wakiwork hard ku make sure huyo mtu analia. You may not see them, but wanakuanga hapo. Trust me. Mimi nimesikia story mingi kunihusu mpaka nashangaa juza huyo mnaongelea ni mimi au ni Jeremy. Ushaiongelea mpaka ukajishuku. Mpaka ukakaa chini kwanza ukajiuliza maybe ni kweli kwa sababu aka kanataka kunifanana. Praise God. Praise God. Simama kwa miguu yako tumalize. Simama kwa miguu yako. So you see yourself trying, pushing, doing kila kitu ambayo unaweza. Lakini unashangaa there are things that are not working. But I pray that God is going to send strategic partners in your life in this year. We are going to pray for only 5 minutes. Na tutakuwa tumemaliza. And the first prayer point, utaambia tu Mungu, Father, give me a heart of forgiveness. This year I want to forgive people. I want to let everything ambayo ilikuwa imefunga moyo wangu niachilie kwa roho safi. I want to forgive everybody. I will forgive my husband today. I will forgive my wife today. I will forgive my partners today. I will forgive everyone mwenye ameni offend. Before I enter 2026, I want to enter 2026 with a pure heart. The second prayer point, you are going to tell God, Father, from today I'm facing my fears. Let anything ambayo itanifanya nisiendelee wala nisijaribu. Mungu, nataka niondoe ndani ya moyo wangu. 2026 I'm going to try kile ambacho najua ni kigumu kwangu. And the president worship will also pray for yourself. Next year I'm going to record in Jesus' name. And everyone here, unaambia pia Mungu, nataka uondoe hofu ndani yangu na roho ya kufikiri kwamba sistahili kufika viwango fulani, roho ya hofu, roho ya kuanza. You have so many ideas in your mind, but every year unakaanga chini unaangalia utaanza lini, mpaka December hutaianza kitu yoyote. The spirit of fear in Jesus' name haitakaa ndani yako in 2026. The third prayer point is self-love. Mungu, nifunze kujua thamani yangu na kujipenda. Yaani hata nisipopendwa na watu, nisipoambiwa asante, nijifunze ku appreciate what you are doing in my life. Bwana Yesu asifiwe. And the last prayer point, Lord, may you send strategic relationships in my life. People who will understand me, who will understand my vision, who will understand my work, who will understand my business. Some of you are gifted and talented, lakini unakutana na wrong people and that's why you can't grow. But God is going to send people who will understand what you carry. Strategic relationships, very important. I've seen many people ambao sio Wakristo lakini Mungu aliwatuma kwangu, wakaamua kusimama na huduma yangu. Those are strategic relationships. Sio watu wa dini lakini Mungu amewatuma. I pray that as you pray in the next 5 minutes, wacha Mungu aachilie neema ndani yako, ili kwamba ukivuka mwaka utakuwa umepona roho, nafsi, akili na chochote ambacho kilikuwa kimebaki, Mungu aanze kukushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready to pray? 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 Maybe you are asking yourself next year, where am I starting from? Some of you even this year hata hujamaliza. Yaani bado hii mwaka iko na mambo mingi. Kichwa imejaa mpaka hujui utamaliza kivipi. Lakini I declare in the mighty name of Jesus, let everything that is troubling you ipate solution before the end of the year.
By the time unaingia 2026, Mungu asiruhusu uingie na deni in Jesus name. Hallelujah. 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 Ombi langu Bwana wangu, mwambie peke yangu uwepo uwe nami. Mwambie ombi langu peke yangu uwepo uwe nami. Mwambie ombi langu. Funga macho yako tukiomba. Mwimbie tu, mwambie sitaweza peke yangu. Uwepo wako Bwana. Tumia tu huu muda umwambie yeye. Ombi langu peke yangu uwepo, oh, uwe nami. Ombi langu Bwana peke yangu uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu mwambie peke yangu Bwana, uwepo wako uwe nami. Ombi langu peke yangu Bwana, Bwana nipe moyo wa kusamehe, uwepo wako nipe moyo wa kusamehe Bwana. Ombi langu Bwana, ondoa roho ya hofu ndani yangu, tengeneza upendo ndani yangu Bwana, uwe nami. And this is what I heard in my spirit. Before we start praying for these prayer points, kwa sababu tunaomba tu mara moja tukimaliza, nataka kwanza uchukue 2 minutes. Na hii 2 minutes ni 2 minutes ambayo kuambia Mungu, whatever that is left for me to end this year in celebration, Father, may you deal with it right now. Namaanisha chochote ambacho kimebaki ili kwamba mimi nimalize mwaka na furaha, Mungu akishughulikie saa hii. Yaani kama kuna deni ulikuwa nalo kabla mwaka hujaisha, kabla Mungu hajakuumbia upendo, amani, msamaha, Mungu atashughulikia pia vitu vingine ambavyo havijafanyika huu mwaka. I know some of you are here, you are still having debts. Bado una madeni na tunapanga kumaliza mwaka, tunapanga plans, but wewe bado unapanga kulipa deni. That's very sad. If our God ana uwezo wa kufanya chochote kile, I know in less than 2 weeks something can happen in your life. I know some of you are here. I'm talking about forgiveness. I'm talking about facing your fears. Hofu ulio nayo kubwa ni magonjwa. Ndio maana nikiongea hapa, hofu ya mtu mmoja hapa ni magonjwa yake tu. Anasema mtumishi wa Mungu, mimi sina shida ya kuendelea next year. Sina shida ya msamaha, lakini magonjwa yangu ndio shida yangu kubwa. Na ndio maana naomba ya kwamba in the next 2 minutes as you pray, the first thing that God will deal with ni magonjwa yaliyosumbua moyo wako, yaliyosumbua mwili wako. I will not pray like a prophet, but I will just give you the Holy Spirit akuongoze unapoomba. Wacha moto wake uingie kwenye mwili wako na aachilie uponyaji wa kimungu. Achana na uponyaji wa kuanzia January mpaka sasa, uponyaji wa 2 weeks ambazo zimebaki, ili kwamba watu wengine wakiendelea kuruka December, hata wewe pia upate the reason to smile.
Right now there are people ambao wanataka kuomba, but they are asking themselves so many questions about the things they can't tell me. But right now in the next 2 minutes, you are going to pray. You are going to clap your hands. Tembea tu kidogo mahali ulipo, piga makofi yako, ambia Mungu chochote kilichobaki ambacho mimi natamani kifanyike kabla mwaka haujaisha, Mungu kishughulikie sasa hivi in Jesus name. Because right now tunakaribia kumaliza mwaka. I know from tomorrow lazima Mungu aanze kushughulikia mambo ya watu. Kuna watu lazima waponywe kuanzia kesho. Isiwapate 31st bado wakinungunika na magonjwa. Kuna watu lazima waponye mioyo yao kuanzia kesho. Kuna watu lazima washughulikiwe madeni kuanzia kesho. Kuna watu lazima washughulikie afya zao kuanzia kesho. So in 2 minutes, you're going to clap your hands. You're going to pray and tell God, I know I am not a powerful prayer, but I believe in you. I know in these 2 minutes you can do something. I know you can do something. I know you can do something. In the next 2 minutes, you will clap your hands. And whatever ambayo ilikuwa imebaki for you to see the hand of God in 2025, may you see the hand of God in the next 2 weeks. By the time tumeingia 2026, Mungu tayari awe ameondoa kila mzigo uliobeba 2025. You will not enter 2026 with burdens. If you have, the Bible says, wanasema njoni kwangu msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitapumzisha. Haiwezekani Mungu akaruhusu uvuke mwaka ukiwa umebeba mizigo na amesema anaweza akabeba. Let Jesus carry your burdens in the next 2 minutes. Utakuwa unaondoa hayo magonjwa unambebesha Yesu because he is able to heal. Unaondoa huo uchungu unambebesha yeye because he is able to heal. Anything, anything, anything ambayo inasumbua moyo wako ambayo ukitamani Mungu afanye in the next 2 weeks. Usiruhusu ingie 2026 na the same same struggles ambazo umebeba hii 2025. No, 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 no. Are you ready now? Are you ready now? Lift your hands. Uwepo wako Bwana, mwambie uwe nami. Uwepo wako uwe nami. Uwepo wako uwe nami. Nikusikie uwepo wako uwe nami. Uwepo wako uwe nami. Nisikie kanisa tusema ombi langu, ombi la peke yangu kabla mwaka hujaisha Bwana, uwepo wako uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, wiki tatu zinazobaki, chochote kilichobaki Mungu kishughulikie sasa. Uwepo. I want to see people crossing while smiling. Ha. Ombi langu, ombi. I want to see people crossing over while shouting. Anything that was left, let the Holy Spirit deal with it now. In the next 2 minutes. Now begin to pray, begin to pray. Anza kuomba ukipiga makofi yako. Piga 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 makofi yako. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. In the next 2 minutes. Omba. Ambia Bwana chochote kilichobaki. Chochote kilichobaki. Chochote kilichobaki. Bwana kishughulikie sasa.
Chochote kilichobaki, kama ni shida kwenye tumbo lako, kama ni shida kwenye miguu yako, Mungu asiruhusu uvuke na uchungu. Mungu asiruhusu uvuke na uchungu. Wachilia moto, wachilia moto. Waambie Bwana kishughulikie sasa. Waambie Bwana kishughulikie sasa. Waambie Bwana kishughulikie sasa. In the next 2 minutes, washa moto. In the next 2 minutes, washa moto. Heratavalakaparateliada. Washa moto. Esoperevalakatalia. Ensepredevelekatai. Enskoperadavalakapolia. Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Piga makofi yako tu. Piga makofi yako tu. Piga makofi yako tu. Keep praying. Keep praying. Keep praying. Keep praying. Keep praying. You've been asking yourself questions. How will this year end? Huu mwaka utaishaje kama bado mimi ni mgonjwa? Huu mwaka utaishaje kama bado nimebeba shida za watoto? Huu mwaka utaishaje kama bado kazi yangu haijasimama? Huu mwaka utaishaje kama biashara haiendi? Huu mwaka utaishaje kama huduma yangu haisongi? Huu mwaka utaishaje kama bado nina changamoto nyingi za maisha? Huu mwaka utaishaje? Wachilia moto, wachilia moto, wachilia moto. Huu ni wakati wa mwisho mwisho wa kumalizia mwaka. Chochote kilichobaki Mungu akishughulikie. Wachilia moto kwa wakati wa mwisho, wiki hizi tatu zilizobaki, Bwana ashughulikie, Bwana ashughulikie. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Usiwe mdhaifu, usiwe mdhaifu, usiwe mdhaifu. Washa moto. Listen to me carefully. It's only a 5-minute prayer. I just want you to open your heart because it will not take 30 minutes. But whatever is going to happen in 5 minutes, itaacha alama kwenye maisha yako. Whatever is going to happen in 3 minutes, itaacha alama kwenye afya yako. Whatever is going to happen in 3 minutes, itaacha alama kwenye biashara yako. I know God can do something in less than 3 weeks before tumalize mwaka. Mungu akupa tabasamu. Na chochote kilichosumbua moyo wako, Mungu anaweza akafanya jambo ukamaliza mwaka ukisherehekea. Piga makofi zaidi hapo, omba tena. Omba tu. Omba tu. Chukua dakika 3 tu za mwisho. Ambia Mungu, these 3 minutes, I believe something can happen. I believe something can happen. Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Omba, omba, omba. Wachilia moto. Chochote kilichobaki, chochote kilichobaki, wacha Bwana kishughulikie. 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 Heratavalaka paradia. Hey! Omba, omba. Omba, omba. Omba kwa sauti yako, omba. Ambia Mungu, kama ni magonjwa, sitavuka na magonjwa. Kama ni aibu, sitavuka na aibu. Kama ni uchungu, sitavuka na uchungu. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
And the last prayer, and it will be done. I know God is going to give you a heart of forgiveness. I know you are leaving this place transformed. Forgive people. Don't cross over ukiwa umebeba watu kwenye moyo wako. I know Mungu ataondoa roho ya hofu ndani yako. Whatever ulikuwa unatamani kufanya, go for it. And God will carry you through. Mungu atasimama na wewe. And also this prayer we are praying right now is not about forgiveness, because najua tayari umesamehe watu. Maombi nataka kuomba sasa ni Mungu kutuma strategic partners in your life.
God will not allow fake friends in your life. God will not allow fake partners in your life. Any project unapanga kufanya in 2026, let God send people, the right people can stand with you.
Amen.
Let God send people who will not complain kwa kile ambacho wanakifanyia kwa maisha, lakini ambao watafurahi kuona ukienda viwango vingine.
Amen.
Strategic relationships. Mungu akuunganishe na watu tofauti ambao hata sio wa kabila yako kusimama na wewe. Mungu akusimamishe uwe na watu ambao hata hukuamini wanaweza kukaribia kukaribie. Strategic relationships ni hizo ambazo tunaomba Mungu atuumbie sasa hivi. Before we enter 2026, may the Lord disconnect us from all the evil people. Na Mungu aanze kututengenezea njia na watu ambao watabeba maono yetu ambao Mungu ameweka ndani yetu kwa viwango vingine. Are you ready to pray that prayer? That will be the last prayer. I know there's nothing you can do in this life unless Mungu ametuma the right people. Anything unaona inaendelea inakuanga tayari imesimamiwa na watu ambao wanajua na wana moyo wa kusupport. Wana moyo wa kusimama na watu. That's why when you see a company, when you see an organization, kuna watu zaidi ya maelfu, zaidi ya mamia ambao wamesimama na hiyo company, organization ili isimame. Strategic relationships Mungu ataendelea kututumia, na ndio maana kila mtu yeyote ambaye sio wa thamani kwa maisha yako, utaambia Mungu, usiruhusu niondoke huu mwaka na watu ambao si wa thamani, ambao wataharibu amani yangu, furaha yangu. Tuma watu ambao wataelewa mahali naelekea, watu ambao watanifanya niwe na tabasamu, ambao watanifanya niwe na furaha na sio machozi. Piga makofi yako na uanze kuomba. Piga makofi yako, anza kuomba. Omba tu. Omba, omba, omba. Omba, omba kwa imani. Omba in the next 3 minutes as we finish. Omba kwa imani. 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 Strategic relationships. Omba kwa imani. Omba kwa imani. In your career, in your business, in your career, in your business. Strategic relationship. Let God send people before you enter 2025. Heradapalakaparia. Before you enter 2026, usimalize mwaka na ukavuka na watu ambao wataleta uchungu. Achilia maombi right now. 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 In the name of Jesus. Piga Yesu makofi. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu tu. Haya ni maombi mafupi ambayo tumeyaomba. Na wala sikutaka uombe na emotions. Lakini nilitaka uombe ukiwa na maanisha. Na nimekwambia mwaka huu kabla hujaisha, Mungu akupe moyo wa kusamehe na kuachilia watu. Nimerudia tena hilo jambo. Jambo la pili, Mungu asiruhusu hofu ikae ndani yako. Hata kama ulikosea mwaka huu, usiruhusu kile ambacho ulikifanya kiondoke na wewe mpaka mwaka ujao. Usiruhusu hofu itawale maisha yako. Hofu ya ndoa, hofu ya watoto, hofu ya familia. Mungu aondoe hofu ndani yako. Na jambo la tatu ambalo nimesema ni kwamba Mungu akupe upendo wa ndani. Yaani kuanzia sasa ujipende na ujikubali Mungu alivyokuweka. Kama ni ndoa yako ipende zaidi. Kama ni watoto wako wapende zaidi. Yaani usiruhusu roho ya chuki na hasira ikatawala moyo wako. Utaingia mwaka wa 2026 ukiwa mtu wa tofauti kabisa. And the last prayer tumeomba ni strategic relationships. I pray that as you lift your hands, mtu yeyote ambaye anatakiwa kupea handshake ya thamani, unavyoinua mikono yako juu, wacha Mungu aanze kutuma hao watu kwa maisha yako. Uingie mwaka ujao ukiwa umefanyiwa mambo ya ajabu ambayo hukutarajia kwa jina la Yesu. Mungu akutumie watu ambao hukutarajia kukutana nao katika jina la Yesu. You will start signing serious deals in the mighty name of Jesus. Utaanza kufanya kazi ambazo huku expect kufanya in the mighty name of Jesus. Hata kama ulikuwa unatafuta kazi ndogo, Mungu akusurprise na kubwa kuliko hiyo kwa jina la Yesu. Let God send strategic relationships in your life. In the mighty name of Jesus Christ, I pray and believe. Amen. Piga makofi yako, shukuru Mungu. Amen.
Barikiwe sana. This afternoon tunakutana wapi? Tunakutana wapi? Central Park. So ukienda home, ambia neighbor, today is Sunday.